Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo ametuamrisha mara kwa mara na ameituma mitume kuja kuwafikishia watu wake, basi ni jambo la yeye Allah subhanahu ametuamrisha tumwabudu yeye na tumwogope. Allah subhanahu wa ta'ala yeye haridhii kwa waja wake ukafiri, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi pale anapomuona mja wake anafanya ibada, bali miongoni mwa ibada akawa anakithirisha kufanya an-nawafil, mambo yale ya sunna, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asimulia asema katika yale aliyoyasimulia au aliyopokea kutoka kwa Allah subhana kwamba mwanadamu hajapatapo kujikurubisha kwa Allah subhana ukaribu ulio wa wazi kuliko vile anavyoyafanya yale ambayo Allah amemfaradhishia. Ikiwa mtu ataswali, atafunga, yani yale mambo ambayo ni ya faradhi kwake atayafanya, basi yeye atakuwa amejikurubisha kwa Allah kwa ukaribu ulio mkubwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyopokea kutoka kwa Allah subhana, hajapata hapo kujikaribisha mja wangu katika yale anayoyafanya kuliko vile mja anavyoyafanya yale ambayo amefaradhishiwa yeye. Lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii, na kila vile mja anapokithirisha kufanya mambo yale ya sunna an-nawafil, Allah huzidi kumpenda mja wake. Fa idha ahabbahu, anapompenda Allah yule mja wake, fa idha ahbabtahu, ninapompenda yeye nikamfanya kuwa ni kipenzi changu, basi Allah subhana anakuwa kwa yule mja ni kama sikio lake analosikilizia yeye. Kwa maana mwanadamu anakuwa ni mwenye kusikiliza lile analolitaka Allah, na Allah subhana anakuwa kwa huyu mwanadamu kama mguu wake anaotembelea. Kwa maana mwanadamu huyu hakanyagi isipokuwa pale anapopataka Allah subhana. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba haya yote anayataka Allah subhana kwetu sisi, kukithirisha watu kufanya ibada. Ndugu zangu katika imani, hakuna ujumbe ambao tutakuwa tunahusiana sana katika masiku haya isipokuwa ni ule ule ujumbe wa kila siku katika membari mbalimbali, katika durusi mbalimbali, katika halakati, katika zile mihadharat. Kila kona wakati huu watu watahimizana suala la kufanya matendo yaliyo mema. Kwa nini? Kwa sababu ndio lubul maudhu, maudhui mama katika wakati huu tulionao. Haimaanishi kwamba yakipita masiku haya basi watu wafanye watakayo. La, wallah, watu wanatakiwa kuhimizana wema kila wakati, lakini katika masiku haya ni aukad, yametiliwa mkazo kwa sababu ndani yake kuna fadhila nyingi. Hadithi hii itabaki kuzunguka katika masikio yetu mpaka itakapomalizika masiku haya 10, halafu yazunguke masiku au zizunguke hadithi nyinginezo.
Kuelezea fadla na utukufu wa miezi hii mitukufu, lakini bado tunakariri pale pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr min Dhilhijja, hakuna katika masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah subhana kuliko matendo yanayofanyika katika masiku haya 10. Sasa haya matendo ni mengi. Akimaliza pia kuswali assalamu alaikum assalamu alaikum, anaondoka hata kusema astaghfirullah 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 pia hasemi. Kwa hiyo hii ibada hii ya kumtaja Allah subhana imesahaulika. Imesahaulika katika miezi mengineyo na imesahaulika hata kusoma dua ya kuamka asubuhi mpaka ikaingia jioni, hata kumshukuru Allah, kumtaja Allah subhana kwa adhkar as-sabahia, adhkari za asubuhi, lakini pia adhkari al-masaa, adhkari za jioni pia anaziacha. Bali Muislamu aweza yeye akakipanda kitanda chake akalala na akaacha kumtaja Allah subhana. Ibadallah, maisha yetu haya tunayoishi ni maisha mafupi mno, bali ni maisha ambayo yanajengwa na msingi wa maisha yetu ya duniani. Ubaya uliopo, na hii ni tafsiri ya wengi ambao tuna tafsiri, yawezekana tuna tafsiri kwa malengo au kwa kutofahamu, lakini mimi kwa ninavyoona naona haiko sahihi. Hata tunapoambizana kwamba tusome dini, utamsikia mtu anaambiwa tusome ilmu ya akhera, tusome ilmu ya akhera yako. Maana ya ilmu haiwezi kuwa ilmu kuwa ikaitwa ilmu mpaka iwe na matendo, kwa sababu alilmu, elimu ambayo itakuwa na manfaa ni ile ilmu yenye matendo, kwa sababu ndiyo malengo ya Allah subhana alipomwamrisha mtume wake, baada ya yeye kumtaka ajifunze, akamtaka atende. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jifunze, yani jua kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ni elimu hapa. Kisha akapewa matendo, wastaghfir li dhanbi, na utake msamaha kwa dhambi zako. Haya ni matendo. Sasa inaweza tukawa tuambizana someni ilmu yenu ya akhera. Akhera inatenda nini? Hiyo elimu yako ya akhera unasema someni elimu yenu ya akhera, huko akhera indafanya ibada gani? Wenda swali akhera, wenda funga, wenda toa zaka. Maana ya kwamba elimu ya akhera si ndio maana wewe ukishapata hiyo ilmu uifanyie kazi. Sasa ikiwa someni elimu yenu ya akhera, akhera indafanya nini? Ilipaswa turudi kwenye tafsiri bora, tusome elimu ya kutenda matendo yetu ya akhera, ambayo elimu hii itabaki kuwa ndo ilmu bora ifanywe isomwe hapa duniani na tutende matendo hapa duniani. Lakini tulipowaachia watu someni elimu yenu ya akhera, watu wakajisahau wakasoma elimu yao kwa sababu wapo duniani. Kama wapo duniani basi ndio hapo watu wakamenyana. Sasa leo kila mmoja anataka yeye abukue katika kemia, amenyane afanye vizuri katika biolojia, amenyane afanye vizuri yeye awe ni engineer nzuri, yeye anatakiwa ijue geography vizuri, kwa sababu ndio elimu yake ambayo atatenda. Tukaacha elimu iliyo bora. Sasa nimekusudia kulitaja hili kwa mfano huo kwamba watu wakaona kwamba mpaka kule kumtaja Allah subhana kwamba bado haijafika wakati wake. Kumbe wakati wake ni leo, wakati wake ni sasa, wakati wake ni huu ambao wewe Allah subhana amekuamsha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipopambazukiwa na asubuhi akimshukuru Allah na akimtaja Allah subhana. Kila anapoingia jioni akimshukuru Allah, akimtaja Allah subhana. Haya nimezungumzia umum kwa masiku yote, lakini katika masiku haya Imekuja nasu kabisa, dalili hasa ikitutaka zaidi tumtaje Allah kwenye masiku haya maalum. Kwa hiyo haya ni masiku ya watu kukithirisha kumtaja Allah. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'lumat ala ma razaqakum Allah, mtajeni Allah subhana katika masiku haya maalum kwa kile ambacho amewaruzukuni Allah. Allah akakuruzuku afya iliyo njema. Madha amilta, umefanya nini? Umemshukuru vipi Allah? Umemtaja vipi Allah subhana? Kwa ndugu zangu katika imani, hatuna la kuambizana zaidi isipokuwa kwa wakati huu wa sasa tutarudi pale pale. Watu wanaweza wakashangaa, mbona hizi kalima, mihadhara, durus kila wakati zazungumzia masiku haya 10? Naam, ni kwa sababu ni masiku yenye sharafu, ni masiku yenye fadhila, bali ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye mpaka akikiapia kitu anakiapia kwa utukufu wake, Allah ameyapia masiku haya. Ibadallah, leo ikiwa ni yaumul ahad, leo ni siku ya Jumapili biidhnillah, kesho ni yaumul ithnain, kesho kutwa ni yaumul thulatha. Yaumul thulatha, siku ya Jumanne ya kesho kutwa kuna Arafa. Kesho ni Jumatatu, kuna sunna ya Jumatatu. Yaumi Arafa kwanza, kuna Jumatatu ambayo ni sunna kufunga kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza, lakini pia kuna yaumi Arafa. Tupaswa sisi tukumbushane haya. Haikutosha, baada ya Arafa kuna yaumun nahr, siku ya kuchinja, yaumul Eid. Tena si Eid tu, yaumul Eid al-akbar, siku ya Eid iliyo kubwa. Angalia, Allah ameita Eid kubwa, lakini watu kwa kutaka kutoka kwenye mfumo wa Allah subhana, watu wanaiona hii ndio Eid ndogo. Hata huko makazini atoka mtu kabisa na kitumbo chake kajaa, yeye kashashiba, yeye akwambia siku ya mapumziko ni siku moja, hii ni idi kubwa. Hasa ni idi kubwa gani ya kupumzika siku moja? Au kikubwa ni kimoja? Sijui, yani mimi napata kushindwa hawa, mpaka najiuliza maana hasa ya wewe kuwa mpaka leo tukuite profesa mfano, unatumia vipi knowledge yako ya kusema kikubwa ni kimoja au akusudia kirefu, kinene, kipana? Allah ameita idi hii ni Eidul Hajjul Akbar, na kwa kuionyesha ukubwa wake kabisa akaifanya idi hii, akaharamisha watu kufunga baada ya siku zake. Angalia Eidul Alfitr, tukimaliza Eid al-Fitr kuna sita min Shawwal. Hakujaja dalili iliyokataza mtu akimaliza Eid kufunga, haipo dalili. Bali ukizitazama hizi dalili zinaonyesha kama ukitoka tu kwenye Eid uingie kwenye kunini? Kufunga. Lakini angalia Eid hii ilivyokuwa ni kubwa, Allah subhanahu akaharamisha kufunga baada ya Eid hiyo. Yaumun Nahar, ile siku ya 10 na siku ya 11 na siku ya 12 na siku ya 13, ayyama tashriqi, masiku haya haijuzu mtu kufunga, bali ulama ameenda mbali, hata ikiwa ni mtu analipa jambo la faradhi pia haruhusiki. Baadhi ya kauli za ulama wamekuja ni haramu kabisa asifunge. Kwa nini? Ni ayyamul akli washurbi, ni masiku ya kula na kunywa na kufurahi. Tutafurahi wapi tukiwa sisi tumefungwa maofisini? Umetufungia wewe asubuhi mpaka saa 12 umetuweka hapo, ukitoka ghala hili waingia ghala hili, alafu waje wasema ni Eidul Akbar. Idi gani basi? Au kubwa gani unaokusudia? Kama Allah subhanahu kutaka kuionyesha ukubwa wake akaitolea matoleo ili kumkinaisha mwanadamu kwamba kwa huu ukubwa uliopo, kwanza ndio siku kunakofanyika ibada mama. Siku hiyo ya yaumun nahar watu wanachinja. Siku hiyo ya yaumun nahar mahujaji wanakwenda kufanya tawafu al-ifadha, ambao ni tawafu, ni nguzo ya hija. Siku hiyo ya yaumun nahar mahujaji wanaenda kupiga jamarat, mawe. Siku hiyo ya yaumun nahar mahujaji wanaenda kunyoa nywele zao. Huu wote ni ukubwa. Lakini pia Allah subhanahu akaifanya siku ya pili yake akaita ni yaumu ayyamu tashriq, masiku ya kula na kunywa.
Ukilisema ile aweza akatoka mtu akasema sasa mwanza kujipigia madebe tuwape. Hapana, tutaka kuonyesha ile shaairi alislam. Allah subhana ameifanya dini yetu iwe ni dini yenye mwito wa watu, kuanzia ilmu na kuanzia thakafa, tamaduni na hata madhharia. Kwa hiyo hivi hivi kama wewe ni Muislamu unamiliki sehemu yako, basi huambiwi, si makosa kuwapa angalau nusu muda wakaenda, lakini angalau waonesha wapate ile sharafu ya kwamba na hili ni jambo tukufu. Maashara almuslimin, kikubwa zaidi tunakusudia ibada. Tunakusudia ibada, watu wapate kumtaja Allah, watu wapate kufanya adhkar, watu wapate kusalimiana, watu wapate kwenda kutembeleana, lakini yote haya yatakiwa yafanyike katika masiku haya, masiku yenye sharafu. Ibadallah, haya ni masiku ya kuonyesha atarahum, huruma baina yetu. Ni masiku ambayo ya kuonyesha ulfa, umoja, watu wawe na umoja. Ni masiku ya kuonyesha ukhuwatul islamia, ule udugu wa Kiislamu. Umepata kenye kutosheleza wewe, kikija chengine mtazame ambaye hana. Na hii ndio maana ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoakiwaelezea watu jambo hili kuanzia nyama zao na vyakula vyao, wa at'imul ba'is al-faqir, walisheni wanyonge katika mafakiri. Wa at'imul ba'is al-faqir, walisheni. Lakini Allah subhana akawaamrisha mahujaji na akatuamrisha sisi, mutakapomaliza nyinyi katika kutoka kwenye manasiki alhaji zenu zile za Arafa, fa idha afadtum min arafatin, mtakapotoka katika Arafa, fadhkurullaha, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, kadhikrukum abaukum au ashaddu dhikra, kama vile mnavyowakumbuka baba zenu. Sasa leo hivyo hivyo sisi tunawakumbuka wazazi wetu, tunakumbuka watu wetu muhimu, tutamani wangekuwepo katika masiku haya. Hivyo unavyowakumbuka watu wako, wewe watakiwa umkumbuke Allah zaidi katika masiku haya. Maashara alahibba ikhwatan ajilla, ma min ayami, ibaki hadithi hii katika mzunguko wa akili yetu siku hizi. Ma min ayamin alamalu salihu fihinna, hakuna katika masiku ambayo matendo mema yatakayofanywa katika masiku hayo. Angalia Allah Mtume anavyosema, alamalu salih fihinna ahabbu ila Allah, yenye kupendeza zaidi kwa Allah min hadhihi al-ashr, kuliko masiku atakofanywa. Ibadallah, narudia kusema tujiandae kumtaja Allah subhanahu, tukithirishe, sio kujiandaa tena, tukithirishe, tujiandae, tumuombe Allah tuafikishe tuifunge yaumi Arafa. Atakayefikishwa na Allah akaanza kesho ni aula, akapata Jumatatu na Jumanne akapata Arafa, lakini pia kuchinja ibada za udhiya, lakini pia kumtaja Allah, kuswali salatul Eid, kufanya takbira, kupiga takbira at-tahlil, na watu kushikamana, kuwaonea huruma ndugu zetu, kuwatembelea wagonjwa wetu, kuwa na ile kusaidiana na watu wawe kitu kimoja. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairul jasad bil humma was-sahal. Mfano wa waumini, mathalul mu'minina fi tawaddihi, mfano wa waumini katika kupendana kwao, wa tarahumihi, na kuoneana kwao huruma, wa taatufihi, na kule kufanyana kwao upole, kamathali aljasad, ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhu, kikishtaki katika mwili kiungo kikawa kinapata maumivu, tadaa lahu sairul jasad bilhumma wassahal, kila kiungo katika mwili kinapata maumivu. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu awe, upate maumivu anayoyapata Muislamu mwenzako, upate na furaha anayoipata Muislamu mwenzako, na wewe ni sababu ya kumfurahisha ndugu yako. Hii au haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Namuomba Allah subhanahu anineemeshe mimi na wewe Atupe afya iliyo njema. Allah subhanahu atusamehe madhambi yetu tuliyokosea. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kuyafanya yaliyo mema na ayaridhie na ayakubali. Na Allah subhanahu atusamehe pale tulipokosea. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha diqqaha wa jullaha awwaluha wa akhiraha alaniyataha wa sirraha. Allahumma ighfir lana wa abaina warhamhuma kama rabbawna sighara. Allahumma man kana hayyan minhum famatti'hu bis-sihhati was-salama wa man kana mayyitan minhum faghfir dhanbahu wa adkhil jannatak innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, astaudiukum Allahu alladhi la tadhi'u wada'ahu wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.